Yeah, niko katika pilika pilika za kwangu hapa hivi katika mitaa streets za Sikhendu. Napita pita hapa hivi nione kama naweza pata vijana wawili watatu wa kuongea nao story 1 2 1 2. Tunakuja nakuja. Nimebahatika kukutana na vijana wawili hapa hivi na mmoja, oh, ndugu yangu alikuwa amejificha juu ya mti wako sijui za bangi nini, lakini shuka kidogo ndugu yangu, kama tunaweza ongea mawili matatu, tuone kama tunaweza saidiana na hii generation yetu ya vijana, yeah. Na ndugu yangu hapa chini, ndugu yangu hapa unaitwa nani kwanza kwa majina kamili?
Ya, kwa majina mimi ni Kelvin Mukunaji. Nakaa.
Mkunaji, unapenda ukunaji ama nini?
Hiyo ndo talanta ya vijana wa siku hizi. Siku hizi hakuna mambo ingine, ni kukuna tu.
Okay, ndugu yangu unaitwa nani kwa majina kamili?
Mimi naitwa Augustine aka Bangi Dawa.
Okay, mi first sijajiintroduce, mi kwa majina ni J-Mash na welcome to J-MASH Show. Yeah. Wewe unaitwa nani sasa kwa majina kamili? Najua umeniambia unapenda kukuna sana, unapenda kukuna eh?
Kukuna hiyo ni jina mabeshte tunakaa nao walinipa sababu ya tabia zangu.
Okay, na wewe ndugu yangu?
Usisumbue, nimesema Augustine.
Oh, shit, shit, niko kwenye eneo la bangi ama sijui ni bangi bangili kuna wanajiita, lakini ndugu yangu niko na story tunaweza piga moja mbili tatu kwanza before niendelee na shughuli za kwangu. Nasema kwamba hii generation yetu ya vijana unaionaje kwanza?
Hii generation yetu bana, nikikwambia ndugu yangu ni ngumu. Hakuna kazi, hakuna pesa. Vijana tunahangaika. Sasa ni mihadarati tu. Yeah.
Nasema na wewe ndugu yangu unaonaje hii generation ya sasa?
Si lazima tujiweke steady. Unajua ukishatumia bana akili inakuwa sawa, unaweza fanya jambo. Wewe unafanyanga mambo aje ukiwa umekula hii kitu?
Unakuwa fiti sana.
Waambie, waambie, waambie.
Kabisa.
Alafu na mimi nauliza ulianza kutumia mihadarati lini?
Miaka 4 imepita hivi sasa, hata naona nisipopata hivi, lakini ni sawa tu.
Na inakusaidia vipi wewe ndugu yangu?
Mi kwangu kwanza mihadarati nilianza kitambo kama mi mdogo. Penye nimezaliwa ni mihadarati, lakini kunisaidia venye hakuna kazi, mawazo mengi, sasa ukitumia, yaani una feel uko fiti, uko settled kidogo.
Ukitumia mihadarati?
Yeah.
Alafu na mimi nauliza mmejaribu kutafuta kazi kwa serikali ama serikali imewasaidia kivipi?
Kazi kwa serikali, wewe umeona sisi ni watu wa makoti. Hiyo iko kwa watu wa makoti na matai bana.
Ujue saa hii Kenya kazi hazipo, watu ni wengi. Corruption imejaa. Sasa sisi vijana tunahangaika. Kazi ni kwa vijana, pesa kwa wazee.
Ndio maana mmeamua kutumia bangi.
At least kutuliza mawazo.
Ndio imekuwa chakula chenu.
Ya, hiyo ndio chakula. Unaamuka, unalala.
Na hivi sasa mkiambiwa kwamba kuna kazi mnaweza enda mkafanya mkaachana na kazi za bangi.
Kwanza mi natamani nikipata chance naweza acha kabisa. Nijisaidie hapa maisha ya mbele hii.
Na wewe ndugu yangu?
Kuacha bangi tutaacha, lakini sasa tutaacha tufanye nini? Tutaacha tufanye kazi gani? Kazi hakuna.
Na mimi ni mgeni huku, mmezaliwa huku ama huku mmepanga ama mnakaa tu huku kiasi?
Mi kwangu, mi sijazaliwa huku, mi ni mgeni, nimekuja kuhustle tu.
Unaweza tuambie asili yako ilianza vipi?
Mimi nimezaliwa huku, nilipata urafiki yangu akiwa anahangaika, nikamwambia ndugu yangu hustle huku hakuna, Sikhendu mji wenyewe mbovu, kazi ndo hivyo hakuna, tukaamua kujituma bana. Tunakula bangi kidogo tu, bora tu kwa usalama, lakini tumefika mahali tunaona inatudhuru kiafya, yani vipi mna sasa unacheki hata huyu jamaa wakati mwingine anaweza akajipata amelala amki we. Wache, lakini ni sawa tu, tutaona vile kutaenda.
Ndio hivyo.
Na maijua bangi ni baya kulingana na afya yenu.
Ndio ni mbaya lakini sasa inabidi. Juu sasa huwezi kaa tu ati oh normal umekaa kuanzia asubuhi hadi jioni uko tu hivyo. Ukitumia bangi kidogo na mawazo unapunguza kidogo.
Yeah. Na mnaweza ambia watu nini huku nje?
Wasijitume kwa bangi. Bangi imetukomboa mpaka tumeshindwa kutoka huko. Yaani Kama vipi wasianze, lakini sasa si tulioanza tunajuta, lakini sasa usipotumia ni kama we umezoea chai, mama yako amezoea chai, aniambia hivyo. Sasa asipokunywa chai hasikii vizuri.
Yeah.
Sasa ni hivyo tu, imetuteka nyara, lakini polepole tutaacha tu, lakini kazi vijana tu tutafutiwe kazi, hata kama ni kulima mitaro.
Na hivi majuzi nimesikia serikali imetoa kazi mtaani na inataka vijana sana kufanya kazi mtaani kusafisha jiji, na nyinyi mmefikiria nini kuhusu hilo swala?
Tulitaka sana kazi hiyo, lakini ni kama iko mikononi mwa wachache wachache. Sisi wenyewe mazee kisomo ndio hivyo, tulikuwa chini, hatukupata kisomo cha kutosha.
Tuko chini.
Sasa tunashangaa kama ndo vijana wenye hawakufaulu kusoma hivyo, basi tutaelekea mpaka wapi? Ya, masomo ilitukataa.
Ndio ziko, lakini sasa ukienda watu ni wengi. Sasa nafasi haupati. Kisomo chetu kiko chini.
Alafu swali lingine la mwisho nauliza kwamba mmewahi jaribu kufanya nini kwa hii maisha ndio mkajikuta kwamba mnatumia mihadharati sana?
Mimi nilikuwa najifanyishia shughuli hiyo, nabeba beba vitu za nabebea mama vitu sokoni, pesa napata mwisho wa siku ni kidogo, inanipa mawazo, nalala na maumivu, nikadhania bangi itanisaidia, ndio ilinisubaisha, nikilala nimelala nimesubaa. Kesho nikiamka nafanya kazi hata bila ya kutaka kukula, ili at least hiyo senti ndogo niiwekaweke, lakini nilikuja kupata tena nilivyojituma kwa bangi, ndo hivyo hiyo pesa ilienda. Yaani kila ukipata sendi huwezi fanya kitu, ndo hivyo utatumia tu mihadarati.
Na wewe ndugu yangu, na hisia gani kwa hilo swala?
Ile swala unajikuta tu ndani kwa sababu ya hali venye unakaa, yaani unaangalia maisha ni ngumu, sasa inabidi unajiingiza, unajikuta tu uko ndani, ukiangalia marafiki wenye uko nao venye wanakaa, sasa inabidi tu unajikuta tu umejiweka kwa hiyo status.
Nashukuru sana kuungana na mimi katika J-MASH Show, na muwe na wakati mwema. Acha niendelee kutafuta vijana wengine nikizungumza nao kulingana na hili swala la uvutaji bangi na utumizi mbaya wa bangi kulingana na mimi.